Habarini za jioni na karibuni katika darasa letu la leo. Kwa jina naitwa Yusuf Hassan, mimi nitakuwa moderator wenu wa darasa letu la leo, ambapo leo tutajifunza graphic designing kwa wale wa awali kabisa. Kama wewe haujui chochote kuhusiana na graphic designing, upo mahala sahihi. Hapa ni sehemu ambayo utajifunza graphic designing ni nini, maana yake, matumizi yake na kila kitu. So kwa kuanza, hii ni project ya Soma IT. Hii ni project ambayo inasimamiwa na kampuni inaitwa Oasis Technologies ambazo ofisi zake zinapatikana Dar es Salaam pamoja na Unguja. Malengo yetu ni kuwafundisha vijana kati ya miaka 13 mpaka 43 masuala haya ya kiteknolojia kwa lugha rahisi na nyepesi, ili waweze kuelewa na kufahamu huu ujuzi. Kwa nini tunafanya hivi? Tayari sisi tuna ujuzi na tunaofanyia kazi. Ni kampuni ambayo tunafanya tayari hizi kazi za teknolojia. Tunaoffer graphic designing, printing, hosting, domain registration, website designing, na tuna mifumo yetu ambayo tumetengeneza, tunawauzia makampuni mengine kama B2B. Hivyo tumeamua kuwasaidia vijana wenzetu wapate hii elimu waweze na wao kujikwamua kimaisha. Hivyo ikiwa wewe ni kijana unatafuta namna ya kuongeza kipato, graphic designing ni suluhisho hilo jambo. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara unataka kupunguza costs za matumizi za kumlipa graphic designer, ili mradi uweze kutengeneza post yako wewe mwenyewe, uweze kutengeneza matangazo yako wewe mwenyewe. Ikiwa wewe mwanafunzi unataka kutengeneza CV yako, unataka kujaribu kutengeneza video poster, hapa ni mahala sahihi. Sisi ni watu wenye uzoefu, tuna over 5 years of experience, na leo tupo kwa ajili yenu. Tupo hapa, hatuhitaji malipo kutoka kwenu, tunahitaji tu attention yenu muweze kusikiliza hichi ambacho tumewaletea kwenu hapa. Utaratibu wa darasa, mimi nitaanza hapa na introduction. Nimesha introduce Soma IT ni nini na nini tutakachokifanya hapa. Tutakuwa na part mbili za darasa. Part ya kwanza itakuwa ni theory ambayo atafundisha mwalimu wetu Method. Baada ya hapo tutakuja practically ambapo tuta design logo ya brand kubwa hapa Tanzania, na pengine wengine hapa tumewezeshwa kuingia hapa online kutokana na hiyo brand ya Tigo. Tutaweza kudesign logo ya Tigo hapa kama mfano muweze kuona graphic design ilivyo rahisi, lakini namna gani ambayo tunaweza kudesign. Tool ambayo tutakayoitumia ni Canva. Unachohitajika kuwa nacho sasa hivi ni simu yako au kompyuta yako. Sikiliza attentively. Slides ambazo zitakazotumika kwenye kufundisha zitatumwa kwenye group. Kwa hiyo hakikisha uwe makini kwenye kusikiliza. Baada ya practically, tutatoa muda wa kuuliza maswali. Kana maswali yako unaweza ukauliza sehemu ya in-call message. Kuna sehemu kwa wale ambao wanatumia simu, kuna button na vidoti vitatu, ukibonyeza hapo kisha bonyeza button imeandikwa in-call message, unaweza ukatuandikia. Kuna challenge yoyote unaweza ukatuandikia. Hakikisha muda wote wa darasa upo una utulivu na pia huwashi mic yako. Hakikisha mic yako umemute muda wote wa darasa. Kama una swali unaweza ukanyosha mkono au ukaandika tu kwa rahisi tu hapa kwenye in-call message, basi tutaweza kukujibu. Ya basi, bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Mwalimu Method. Method ni junior graphic designer, ana uzoefu mkubwa kwenye graphic designing, amemaliza chuo na yupo hapa na sisi, na leo ndio atakuwa mwalimu wetu, hivyo tumsikilize. Posters nyingi ambazo tunaziona huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kazi zetu za wateja, basi Method huwa ndio ambaye anatengeneza. Hakikisha huondoki hapa bila kupata hii elimu. Hii elimu ni tunu, huwezi ukaipata sehemu nyingine yoyote. Hakikisha unakuwepo mwanzo hadi mwisho wa darasa. Ni vyema zaidi pia ukawa na kidaftari, ukawa na notes, key points ambazo unaona zitakufaa mbeleni. Method, karibu sana.
Habarini za jioni. Kwa majina naitwa Method Petro, kama ambavyo moderator ameweza kunitambulisha, na ni junior graphic designer. Karibuni sana katika darasa hili la leo, na nimefurahi sana kwa sababu wengi wenu mmekuja kwa ajili ya kujifunza, na lengo kubwa lilikuwa ni hilo kwa ajili ya kuwafundisha. Na karibuni kwa wote kabisa, hata kama haujui chochote kuhusu graphic design, basi leo tutaweza kuanza kujifunza mdogo mdogo mpaka pale ambapo utakuwa graphic designer mzuri tu. Na katika graphic designing, najua wengi wenu yaweza kuwa mnatamani labda kuanza tu moja kwa moja, kuanza labda kudesign poster labda ya kutangaza kitu fulani. Wengi wenu mmekuwa mkiuliza hivyo kwamba nitadesign vipi poster, lakini katika graphic design inabidi kwanza ujue, yani tuseme ni introduction ama vitu ambavyo vinahusiana kwanza na designing kabla haujaanza kudesign kitu chenyewe. Na moja kwa moja katika theory ya leo tutaweza kuanza na hivyo vitu. Hivyo vitu ndo ambavyo vitaweza kukuongoza wewe uweze kudesign ama uweze kutengeneza sasa ile design ambayo unaitaka. Kwa hivyo nimeonyesha slides zangu hapo, na imani kila mtu anaweza kuziona. Kwa hivyo bila kupoteza muda, swala la kwanza kabisa ni kujua graphic design ni nini. Sababu huwezi ukaanza kufanya kitu bila kujua maana yake ni nini. Graphic design kwa ufupi ni njia ya kuwasilisha mawazo au taarifa katika muonekano mzuri. Tukisema mawazo ama taarifa, nadhani wengi wenu mnaelewa. Yaweza kuwa labda ni taarifa labda ya unatangaza tukio fulani ambalo litatokea, labda mfano tukio la mkutano wa Injili. Maana mara nyingi tukipita mabarabarani tunakutana sana na matangazo ya mikutano ya kiinjili, ndio maana nimeamua kutoa huo mfano. Lakini pia yaweza kuwa ni tangazo kwa ajili ya kutangaza bidhaa zako na matangazo mengine yoyote yale. Lakini sasa tangazo hilo linatakiwa liwekwe katika muonekano mzuri. Kwa hiyo kwa mfano hapo nimeweka hii poster ya huduma zetu za printing za hapa Oasis Technologies. Kwa hivyo kama mnavyoona poster yetu hapo imependeza kabisa na inafikisha ule ujumbe kwamba mtu tu akiangalia, akisoma tu ile heading anajua kwamba hii poster inahusu ni huduma za printing. Kwa hivyo hiyo ndo maana ya graphic design. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kifahamu ni kwamba huu muonekano mzuri, yaweza kuwa mnajiuliza muonekano mzuri tunautengeneza vipi? Kwa hivyo ondoa shaka, kwa sababu kadri tunavyoendelea nitaweza kuwaonyesha ni jinsi gani ya kutengeneza huo muonekano mzuri. Utakutana na vitu vinaitwa elements ambazo zinatengeneza hiyo design, lakini pia zile sheria ambazo zinakufanya wewe uzipangilie hizo elements ziweze kukaa katika huo muonekano mzuri. Kwa hivyo hapa isikuumize kichwa sana kuhusu muonekano mzuri, kwa sababu tafafanua kadri tunavyoendelea. Kwa baada ya kujua graphic design ni nini, tujue umuhimu wake. Umuhimu wa graphic design ni kuamsha hisia za watu. Hapa nikisema kuamsha hisia za watu, namaanisha tu kiurahisi ni kwamba pale mtu ambapo anaona ile product ya graphic design, tuseme labda kama ni ile poster, tuseme labda poster ya bidhaa fulani, labda nguo, kiasi kwamba mtu akiiona ile poster yako ni hisia gani anaipata baada ya kuona ile design. Kwa kama design ni nzuri, maana itamvuta mtu aweze kuiangalia na kuisoma. Kwa kama akiisoma, tuseme hiyo inahusu tangazo la nguo, maana ataiona ile nguo na ataipenda. Kama ataipenda, basi itabidi kama anataka ataagiza. Lakini hapa tu kiufupi inamaanisha ile kuamsha hisia kwamba akiona kitu kizuri, mara nyingi watu tukiona kitu kizuri ni lazima utakifurahia na utatamani. Kwa hiyo ndo hisia ambazo zinazuka baada ya mtu kuona ile design yako. Kwa hivyo baada hapo ya kujua umuhimu, Basi tuanze moja kwa moja kwenye matumizi. Matumizi ya graphic design. Kwanza kabisa ni matangazo. Kama ambavyo nimeweza kutoa mfano mwanzoni pale kwamba unaweza ukatangaza mkutano wa Injili, na kama tulivyoona nimesema kwamba mara nyingi barabarani tukipita yale matangazo ama mabango makubwa unakuta yanatangaza labda mkutano wa Injili au yanatangaza kuhusu kampuni fulani, kwa kama hivyo. Lakini pia kazi nyingine ni web na app design. Hapa nikisema web namaanisha ni website. Mfano wa website naweza nikatolea website ile ya bodi ya mikopo. Nimetolea huo mfano kwa sababu yawezekana wengi wenu ama wengi wetu tumeweza kuomba mikopo hivi juzi ama hivi karibuni. Kwa hiyo ukiangalia ile website mpangilio wake kwamba menu imekaa upande fulani, labda kuna ile futa kwamba kule chini pamekaa kaa vipi. Kwa hivyo ule mpangilio ambavyo umekaa wa ile website ni graphic designer ameweza kufanya ile kazi ya kutengeneza vile vitu viweze kuonekana kama unavyoviona. Kabla ya tunasema kwenye website kuna yule anaitwa coder ama mtu anayeandika ili hiyo design iweze kutokea. Kwa hiyo lakini kabla ya hapo kwamba kuna graphic design anatengeneza hivyo. Lakini pia nikisema app design, mfano wa app naweza tu nikasema ni WhatsApp. Mfano wa WhatsApp ni app ambayo watu wetu wengi mnaifahamu. Kwa hivyo ule muonekano wake ni graphic designer aliweza kupangilia vile na ikaweza kutokea kama ambavyo unaweza kutumia kwamba ukibonyeza hapa panakaa hivi, ukibonyeza hapa pakifunguka panaonekana hivi, anamaanisha ule muonekano. Lakini pia matumizi mengine ya graphic design ni printing industry. Printing industry ndo mfano tunaweza tukawa tumetengeneza tangazo kwa ajili ya kutangaza bidhaa fulani, lakini ukaamua ukaliprint lile tangazo uweze kubandika sehemu tofauti tofauti. Na sana sana mkiangalia, labda nitolee mfano wa matangazo labda ya shule. Ukiangalia kwenye nguzo nyingi sana hapa Bongo utaona kuna matangazo hayo. Kwa hiyo maana yake hiyo ni kazi moja ya graphic design. Lakini kazi nyingine ni education. Mfano mzuri ni sisi hapa. Mimi nimeweza kutengeneza hapa slides zangu vizuri kama mnavyoziona hapo, na lengo langu ilikuwa ni kutoa education. Kwa hiyo kama hivi ambavyo tunajifunza hapa sasa hivi, nimetumia hizi slides lakini niliweza kuzidesign. Kwa hiyo pia hiyo ni moja ya matumizi ya graphic design. Lakini nyingine ni social media and digital contents. Kwa hivyo mara nyingi siku hizi watu wengi ni social media tu. Yaani asilimia kubwa watu wengi wanatumia Instagram, Facebook, Twitter na sehemu nyingine ambazo ni za social media. Lakini mara nyingi siku hizi matangazo ama zile contents unakuta zimetengenezwa ama zimedesigniwa katika njia ambayo ukiangalia tu unaweza kupata ujumbe unaotakiwa. Kwa hiyo kwa mfano labda ukitembelea page yetu ya Instagram ya Oasis Technologies, ukiangalia utakutana na design nyingi sana. Kwa hivyo hiyo ni moja ya matumizi ya graphic design. Nimeweza kuweka hii design hapa ama hii poster ya Canva Pro ni kuonyesha tu kwamba hizi ama haya matumizi, utaona kuna matangazo. Matangazo ndo kama hili tangazo la Canva Pro, lakini pia ukiangalia vizuri hii poster pia unaweza ukaiposti kwenye social media. Kwa hivyo tu tuseme hii poster nimeweza kuiweka hapa ili mjue kabisa kwamba matumizi ya graphic design, kwamba unaweza ukatangaza kama hivi, kutangaza Canva Pro na matangazo mengine yoyote yale. Kwa baada ya kujua matumizi ya graphic design, sasa tunaingia moja kwa moja ni kwenye elements ama vile vitu ambavyo vinatengeneza design. Mwanzoni niliweza kusema kwamba ili kuleta ule muonekano mzuri ni lazima utumie elements. Hizo elements sasa ndo ambazo tunaweza kuziona kwa sasa hivi. Mimi hapa nimeziweka elements katika magrupu mbalimbali na nitaweza kuelezea hapa. Kwanza kabisa kuna mistari.
Mistari haijalishi ni kama ulionyooka, uliopinda, mnene ama mwembamba. Yaani ukikutana na mstari wowote ule upo kwenye design, hiyo ni moja ya nini? Ya elements. Kwa hiyo kwa mfano naweza nikatolea mfano hapa kwenye hii design hapa, ukiangalia kuna huu mstari huku chini, huu mstari huku chini. Lakini ukiangalia vizuri huu mstari ni mnene. Kwa hiyo huo ni moja ya elements.
Yeah, subiri kidogo.
Kwa hiyo
Emmanuel Vincent, tafadhali usishare screen yako. Kwa wale ambao mmejoin, hakikisha kushare screen yako. Emmanuel Vincent, tafadhali usishare screen yako. Yeah, Method unaweza ukaendelea, unaweza ukashare screen yako.
Sawa.
Yeah, kuna mtu mwingine yeyote ambaye anapata changamoto? Wale ambao mnasema hamuoni screen, nadhani shida ni mtandao wenu. Method, share screen hadi tupate confirmation.
Naona umedisallow huku.
Nimesha allow share tu.
Bado haijawa allowed. Okay, hapo sawa. Nadhani hapo mnaona.
Yeah, kuna mtu ambaye haoni screen? Kuna mtu ambaye anapata changamoto yoyote?
Okay, basi tuendelee. Tulikuwa tunazungumzia elements.
Mimi naona sioni.
Yeah. Kama uone, nadhani shida ipo upande wako. Tutumie message WhatsApp, tutumie screenshot ya screen yako unachokiona.
Sawa.
Okay, naomba tuendelee. Tulikuwa tunaongelea ama tunazungumzia elements ama vitu vinavyotengeneza design. Kuna mtu nadhani ame unmute mic yake.
Masine, tafadhali mute mic yako. Masine, tafadhali mute mic yako.
Mm. Ah.
Okay, asante. Okay, tulikuwa tunazungumzia elements ama vitu vinavyotengeneza design na nikaanza kwa kusema mistari na nikatolea mfano kwenye ile design yetu kwamba kuna mstari mnene. Kwa hivyo tu hiyo ni moja ya elements ambazo zinaweza kutumika katika design. Lakini kitu kingine ama element nyingine ni maumbo. Maumbo inaweza ikawa ni duara, mstatili ama pembe tatu ama maumbo mengine yoyote yale ambayo mnayafahamu. Na kwa kuwaonyesha hapa kwenye design yangu, kama mnavyoona kuna hili umbo hapa nyuma ya hii kwa nini upate tabu. Hili nalo ni umbo. Kuna umbo jingine hili hapa, hii tunasema ni rectangle ama mstatili, lakini ni mstatili ambao ncha zake zina duara. Kwa hivyo hii ni moja ya element ambayo inaweza kutumika katika design. Lakini kitu kingine ni rangi. Rangi inaweza ikawa ni primary ama tunasema ni rangi msingi, lakini pia inaweza ikawa ni secondary ama tunasema ya ndio tunasema secondary colors. Lakini kuna dark na kuna light. Kwanza nikianza na primary, namaanisha ni zile rangi ambazo
Bado siamini.
Nikisema primary namaanisha rangi ambazo ni zile rangi. Yule ambaye ameunmute mic yake tafadhali.
Emmanuel Vincent, tafadhali mute mic yako Emmanuel.
Yani nikisema primary ni zile rangi ambazo hazitengenezwi kwa kuchanganya rangi nyingine, na primary mara nyingi huwa ni nyekundu, njano na blue.
Method, tuendelee.
Kwa hivyo ni nyekundu, njano na blue. Lakini secondary ni zile rangi zinazotengenezwa kwa kuchanganya rangi nyingine. Kwa mfano ukichanganya rangi ya blue na rangi ya njano utapata rangi ya kijani. Hiyo ndo secondary. Lakini nikisema dark, dark namaanisha ni zile rangi ambazo zina weusi weusi ama zimefifia. Lakini nikisema light ni zile rangi ambazo zina mng'ao ama zimeng'aa. Kwa hiyo kwa mfano hapa tukisema rangi ndo kama hizi, kuna hii rangi ya blue hapa, kuna hii rangi ya orange iliyotumika huku nyuma. Kwa hiyo hiyo ni moja ya elements ambazo zinaweza kutumika katika design. Kwa hiyo tumeweza kuona baadhi ama elements nyingi ambazo zinatumika na nimeweza kuwaonyesha hadi mfano hapa kwamba iko wapi. Kwa hivyo hizo ni elements. Lakini pia kuna elements nyingine ambayo ni typography. Typography hapa tunazungumzia moja kwa moja masuala ya mwandiko. Kwa hivyo mwandiko sasa una vitu mbalimbali. Kwa mfano kuna font style, kwamba mwandiko labda unataka uwe mnene mnene. Kwa mfano hapa ukiangalia tu kwenye hii design yetu ya ama hii slide utaona ili neno vitu vinavyotengeneza design imewekwa katika ule mwandiko mnene mnene ama bold tunasema. Lakini pia unaweza ukaandika katika italics au tu kawaida kama haya maneno yalivyoandikwa font style, size. Kwa hivyo hiyo ndo font style. Nikizungumzia size namaanisha ni ule ukubwa wa font ama ukubwa wa mwandiko. Kwa hiyo labda kama mara nyingi kwa wanachuo utakuta document font ama mwandiko huwa ni size 12. Kwa hiyo nikisema size namaanisha hivyo. Nikisema spacing, spacing yenyewe ni nafasi ambayo inaweza ikawa ni nafasi kati ya herufi na herufi ama nafasi kati ya ile line na line nyingine ama sentence na sentence.
Method, share screen yako naona imekata.
Naonekana?
Okay, tunaweza tukaendelea.
Okay. Nilikuwa nazungumzia spacing, nikasema kwamba spacing kwenye mwandiko ni ile nafasi kati ya sentensi na sentensi ama tuseme line na line. Kwa mfano hii font style na size, hii nafasi hapa, hii katikati hapa ndo tunaweza tukasema spacing kati ya line na line, lakini pia ni ile nafasi kati ya herufi na herufi. Kwa hivyo kwa mfano kati ya hii S na P, hii nafasi hapa tunaweza tukaitem kama spacing. Kwa hivyo hiyo ni element ambayo inaweza kutumika katika design. Lakini kitu kingine ni alignment. Alignment tunasema ni ule mpangilio wa kama ni maneno, lakini hapa sana sana tunazungumzia ndio maneno. Kwa hivyo mpangilio unaweza ukawa labda maneno yanaanzia kushoto yote ama maneno yanaanzia kulia yote. Kwa hiyo kwa mfano hapa ukiangalia alignment ya hili neno hapa, kwa nini upate tabu, ni yamekaa katikati. Kwa hivyo hii ni alignment ya katikati. Lakini pia tengeneza matangazo yako wewe mwenyewe. Ukiangalia hili neno mwenyewe limekaa katikati ya ile sentensi ya juu. Tunajua kwa kawaida inatakiwa ukiandika ili hii sentensi tengeneza matangazo yako wewe mwenyewe, hii mwenyewe ingetakiwa ianze huku mwanzoni, lakini hii alignment iliyowekwa hapa ni kwamba maneno yamewekwa yakae katikati. Kwa hivyo alignment Inaweza ikawa ni ya inaanzia kushoto ama linaanzia kulia ama yanakaa katikati. Kwa hivyo tukisema alignment tunamaanisha hivyo. Kwa hivyo kama ambavyo nimeweza kusema, hizo ndo ama hivyo ndo vitu ambavyo vinatengeneza design ama vinaitwa elements. Tumeweza kuona mistari, tumeweza kuona maumbo, tumeweza kuona rangi, tumeweza kuona mwandiko. Kwa hivyo hivyo ndo vitu vinavyotengeneza elements. Lakini baada ya hapo sasa, ili kuweza kutengeneza ule muonekano wetu mzuri ambao tuliusema katika maana ya graphic design, inabidi tufuate zile sheria ama kanuni za designing. Kwa hivyo hizi kanuni za designing ni za muhimu sana ukiwa unafanya graphic designing, kwa sababu hizi ndo zinakuongoza ili uweze kudesign kile kitu chako katika muonekano ambao ni mzuri, ambao unatakiwa. Kanuni ya kwanza ni white space. Nikisema white space namaanisha tu ni ile sehemu isiyotumika katika designing ama negative space. Tunaweza tukasema ni ile nafasi kati ya element na element. Mkumbuke niliweza kuelezea elements muda si mrefu, kwa hiyo nadhani wote mnajua sasa hivi elements ni nini. Kwa hivyo tu kwa kutoa mfano, ukiangalia katika hii design hapa tumesema white space. Aliye unmute mic tafadhali. Kwa hivyo kama nimesema ambavyo nimesema kwamba negative space ni nafasi kati ya element na element. Kwa mfano hapa ukiangalia hili neno welcome ama hii element ya welcome pamoja na hili ama huu mstatili wa nyuma yake na hili neno www hiyo inaendelea, utaona kuna nafasi hapa kati yake. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaweza ukaisoma vizuri kabisa hii welcome, lakini pamoja na hii link aliyoweka hapa www, unaweza ukaisoma vizuri kwa sababu kuna nafasi.
Method, unaweza share screen yako tena. Share screen yako tena, kuna mtu alishare.
Sawa.
Okay, waweza endelea.
Sawa, nilikuwa nasema white space, nafasi kati ya element na element. Kwa hiyo kama hivi hii welcome na haya maneno hapa kumekuwa na nafasi, na ndio maana unaona unaweza ukasoma vizuri. Na hapa nimeweza kuweka tick kwamba hii inafaa. Lakini ukiangalia huku nimeweka hii x hapa, namaanisha ukiangalia kati ya hizi namba mbili hakuna nafasi. Kwa hivyo hiyo haifai ama haitakiwi, kwa sababu muda mwingine unaweza ukashindwa kuzisoma hizi namba. Kwa hivyo inatakiwa kuwe na nafasi ili kutengeneza ule muonekano mzuri. Kwa hiyo kwa mfano hapa hii namba angetakiwa aishushe chini kidogo ili vitu vionekane vizuri ama vionekane katika mpangilio ambao unafaa. Kwa hivyo hiyo ndo kanuni ya kwanza kwamba unatakiwa uache nafasi kati ya element na element.
Ukakue sare.
Na?
Tafadhali aliye unmute mic yake, naomba unmute.
Unaweza endelea, Method.
Naam. Tukiingia katika kanuni ya pili, kanuni ya pili inasema ni repetition. Repetition ni jinsi unavyorudia kutumia elements katika design yako ili kutengeneza mwendelezo mzuri ama muonekano wa kazi yako. Tukisema kurudia rudia ama repetition, hii kanuni inatuasa ama inatuambia kwamba inabidi tuweze kurudia rudia zile elements ambazo tunazitumia ili kuweza kuweka ule muonekano mzuri. Kwa hiyo ukiangalia hapa nimeweza kuweka tiki hapa kwenye hizi elements hizi tatu. Ukiangalia hizi elements zote tatu ni rectangle ama mistatili. Kwa hivyo ukiangalia imependeza kwa sababu ameweza kurudia rudia hii mistatili. Hebu jiulize kama angeanza na huu mstatili hapa, alafu tuseme hii square, namaanisha hii cycle ama hii duara akaiweka hapa, hiyo isingefaa ama isingeleta muonekano mzuri. Kwa hivyo kadri unavyorudia rudia zile elements zako ndivyo ambavyo muonekano unazidi kuwa mzuri. Kwa hivyo jitahidi Kama umeamua kwenye design yako utumie labda ni maduara, unatumia maduara tu. Kama unatumia labda nandi square, unatumia square tu. Kwa hivyo hii kanuni inatuasa tuwe hivyo. Na katika design yote unatakiwa kanuni zote uzifuate, sio kwamba ufuate kanuni moja nyingine umeiacha. Labda uzingatie tu white space ama nafasi kati ya element na element, lakini repetition ukaiacha. Unatakiwa zote uzifuate ili kuweza kutengeneza ule mwonekano mzuri. Kanuni nyingine ni proximity. Hii proximity inatuasa kwamba tuzipangilie zile elements ambazo zina uhusiano katika sehemu moja, ili pale mtu tu akiangalia anajua kwamba hichi kitu kinamaanisha kitu fulani. Kwa hivyo kwa mfano hapa ukiangalia huku, tukiangalia hizi icons hapa za social media, ukiangalia chini yake utaona kuna hii Halifa Said, maana yake utajua kwamba katika mitandao ya kijamii huyu anapatikana kama Halifa Said. Kwa hiyo manake elements ambazo zina mahusiano zimeweza kuweka sehemu moja. Lakini ukiangalia kwenye hili box la upande wa kulia utaona icons zimeweza kuwekwa hapa, lakini jina lake limewekwa huku juu. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza kama haujui ama hujawahi kuona hii design, hautajua kwamba hizi social media zina uhusiano na nini na hili jina. Kwa hiyo hauwezi ukajua. Kwa hivyo inatakiwa hii Halifa Said ingekaa kwa hapa chini ama hata kwa hapa mbele, ili tuweze kujua kwamba hivi vitu vina uhusiano, kwamba huyu mtu katika social media anapatikana kwa jina hili. Kwa hivyo hiyo ni kanuni nyingine ambayo inatumika katika design. Kanuni nyingine ni alignment. Alignment niliweza kuizungumzia kwamba ni ule mpangilio, kwamba nyingine labda zimeanzia kushoto, nyingine zimeanzia kulia, ama umeamua zikae katikati. Kwa hiyo hiyo ndo alignment. Kwa hiyo hapa alignment inasema kwamba mpangilio mzuri wa elements ili kumpa mwangaliaji wepesi wa kuelewa dhumuni la design yako. Kwa hivyo jinsi unavyopangilia elements, hiyo ndo tunaitema ama tunaisema kama alignment. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye ili tangazo la kwanza utaona alignment yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo kwa mfano hapa unakuta haya maneno yamekaa hapa katikati na haya yakafuata huku chini, lakini hayajalingana na haya. Kwa haya yameanza kivyake na haya yameanza mwanzo kivyake. Lakini ukiangalia hapa haya yote yameanzia kwenye line moja ama alignment moja, alignment ya kushoto. Na ukiangalia haya huku yameanza ama yamekuwa aligned upande wa kulia.
Share screen, share screen, screen haionekani.
Kwa hivyo hapo ndo namaanisha alignment, kwamba mpangilio. Kama umeamua uviweke vitu fulani upande wa kushoto, basi vyote vianzie sehemu hiyo hiyo. Kama umeamua kuviweka katikati, basi vipangiliwe vizuri na vionekane. Kwa hivyo hizo ndo kanuni za designing. Kanuni nyingine ni rangi. Nilizungumzia mwanzoni pale kwamba kuna primary colors ama rangi msingi, nikazungumzia secondary, lakini pia nikazungumzia dark colors, nikazungumzia light colors, kwamba unatakiwa ujue matumizi sahihi ya rangi, kwa sababu rangi nyingine, kwa hiyo kwa mfano rangi nyekundu tunajua hii rangi inamaanisha hatari. Kwa maana yake ni lazima uzingatie vitu kama hivyo. Kwa hivyo hapa tunasema kwamba rangi inaamsha hisia na inawasilisha ujumbe fulani, pia inapendezesha design yako. Kwa hiyo maana yake inabidi ujue kutumia rangi, lakini pia rangi hautakiwi kutumia rangi nyingi sana kwenye design yako. Kwa kama umeamua kutumia labda rangi za logo, maana yake utatumia tu rangi za logo hiyo, au kama kuna picha labda unaweza ukaamua kutumia tu rangi za kwenye hiyo picha ili kuweza kuonyesha design yako ikae vizuri ama iwe na muonekano mzuri.
Screen haionekani, screen haionekani.
Mi naona screen inaonekana, labda shida itakuwa kwako mtandao.
Mtandao wake tu inaonekana vizuri.
Wenye changamoto yote ya screen na ni mtandao wenu, kwa sababu hii ni video sawa. Kwa exit meeting kisha urudi tena. Screen haina changamoto yoyote ile. Wenye changamoto ambao hawaioni screen, basi ni kwa upande wenu, unaweza ukatuma message WhatsApp tukaweza kukuelekeza.
Kwa hivyo inatakiwa ujue matumizi sahihi ya rangi na uhakikishe yale maneno ambayo unayaandika yanaonekana vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ujue matumizi ya dark colors na light colors. Kwa hivyo kwa mfano hapa ukiangalia kwenye hii design ambayo nimeandika matumizi mabaya ya rangi, utaona kwenye hili neno ambalo limeandikwa kokote huduma itakufikia. Ukiangalia hapa itakufikia kama vile haionekani vizuri kwa sababu rangi iliyotumika nyuma ni rangi ya njano, alafu rangi iliyotumika mbele ni ya light blue, ambazo zote ni light, yani ni light colors, kwamba zote tuseme zinaelekea sehemu moja, kwamba zote zimeng'aa. Kwa maana yake inakuwa ngumu kusoma ile element ya mbele. Lakini huku nimeweka matumizi sahihi ya rangi, ni haya maneno hapa, tunauza na kununua mayai ya kuku wa kienyeji, kwa sababu hapa ameweza kutumia rangi ya nyuma ambayo ni light nyeupe, alafu ya mbele ametumia dark ambayo ni nyeusi. Kwa maneno yanasomeka vizuri tu bila shida. Kwa maana yake inabidi ujue matumizi ya rangi. Kwa hivyo hizo ndo kanuni ambazo zinaweza zikakufanya wewe uweze kutengeneza design ambayo ina muonekano mzuri ama ukawasilisha ujumbe wako katika muonekano mzuri. Kwa hivyo hakikisha unazingatia ama unafuata sheria zote za design. Kwa hivyo kitu cha muhimu sana sana sana, na nasisitiza tena, ukiwa umesha design, tuseme umesha design kitu chako, labda ni tangazo, hakikisha unarudia kuangalia zile kanuni. Je, nimezifuata? Kwamba je, kwenye design yangu kuna white space, kuna nafasi kati ya element na element? Je, kuna proximity, kwamba elements ambazo zinahusiana nimeziweka sehemu moja na zinaeleweka? Je, rangi zimekaakaaje? Vitu vinasomeka? Rangi ya nyuma haijang'aa ikazidi yale maneno ya mbele kiasi kwamba huwezi ukayasoma? Je, kuna repetition? Nimejitahidi kurudia rudia zile elements ili ziweze kuonekana vizuri? Je, alignment yangu imekaaje? Maneno nimeyapangilia vizuri? Kwa hivyo inabidi uzifuate sheria zote za design. Lakini pia kitu kingine cha muhimu zaidi tunaweza kukiona hapa sasa hivi ni hatua za designing. Ni muhimu sana kufuata hizi hatua kwa sababu hizi hatua ndo zitakusababisha wewe uweze kutengeneza design nzuri na ambayo itafaa. Kwanza kabisa ni lazima ujue lengo. Kwa hivyo ni lazima ujue lengo. Labda lengo unataka utengeneze poster kwa ajili ya kutangaza labda viatu vya shule. Kwa hivyo maanake ni lazima ujue lengo, na utajua kwamba lengo langu nitengeneze poster labda ya poster ya kutangaza viatu, kuuza viatu vya shule. Hii poster labda ni ya kuprinti au labda ni ya kuposti tu kwenye social media. Kwa hivyo ni muhimu kujua lengo. Lakini baada ya kujua lengo inabidi ufanye utafiti ama research. Hii stage ya research ni muhimu sana asasa kwa mabigina ama kwa watu wanaoanza. Lakini sijasema kwa wale ambao watu wanajua hawafanyi, nao wanafanya. Kwa hivyo hii stage ni muhimu. Kwa sababu gani? Tunasema kila kitu ambacho unataka kudesign ni lazima kuna mtu tayari amesha kidesign. Kwa mfano tuseme poster ya kutangaza nini? Lengo ni kudesign poster ya kutangaza unauza viatu vya shule, na poster yako utaiposti wapi? Instagram. Kwa maana yake ni lazima usearch mtandaoni uangalie at least watu wengine, je, poster za namna hiyo wana design vipi? Je, ni size gani ambayo itafaa Kudesign ili uweze kupost Instagram na kila kitu kiweze kuonekana kama inavyotakiwa? Je, ni rangi zipi ambazo wewe utazipenda ama unazitaka ziweze kukaa kwenye design yako? Ama labda kuna element zingine ambazo unataka ufanye nini, uzitumie, ama ni tool gani ambayo unataka wewe uitumie, ama ni tool gani inatakiwa kutumia, ama ni tool gani nzuri ambayo itafaa kudesign nini ambacho unataka kukidesign. Kwa hivyo ni lazima ufanye utafiti, na katika kufanya utafiti utaweza kupata inspiration. Tunasema kwamba unaweza ukaona design ya mtu mwingine ukaipenda, lakini ukasema ah, lakini mimi element fulani sijaipenda, nitaiweka hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ndo hivyo. Kwa hiyo sio lazima uanzie from scratch kwamba karatasi jeupe unaanza kuweka element moja moja. Unaweza ukaangalia design nyingine, lakini kadri unavyoendelea kufanya mazoezi ndivyo ambavyo baadaye utaweza kudesign kutoka from scratch. Yani unaweza ukawa unaweka element wewe mwenyewe ukazipangilia kama inavyotakiwa. Kwa hivyo ni muhimu kupata inspiration ama kuona design za watu wengine. Lakini hatua inayofuata ni tool, ama kujua sasa ni application gani ambao unataka utumie. Huenda labda ni Canva, huenda labda ni Adobe Photoshop, labda Adobe Illustrator, wengine PixelLab na tool nyingine zote ambazo zinatumika katika design. Kwa hiyo huwezi ukatumia tool zote kwa wakati mmoja. Kwa maana yake ni lazima ujue ni tool gani ama ni application gani unataka utumie katika kudesign. Kwa baada ya kujua tool, labda tuseme Canva, kwa maana yake sasa utaanza kudesign. Kwa hivyo hatua inayofuata ni design. Kwa maana yake utaenda kule Canva, utadesign kile unacho design. Baada ya hapo, hatua ya mwisho ni kuwasilisha. Kwa hivyo baada ya kumaliza kudesign ni utawasilisha sasa, labda kama una post Instagram au kama labda ulikuwa unamtengenezea mteja, kwa maana yake utamtumia. Kwa hivyo ndo hivyo. Kwa hivyo hizo ndo hatua za design. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuata hizi hatua bila kuruka yoyote ile. Kwa hivyo hizo ndo hatua za design. Kwa introduction hiyo ndo mwisho. Nadhani kama kuna mtu yoyote ambaye ana swali ni muhimu kulinote ama kuliandika pembeni ili baadaye mwisho wa kipindi aweze kuuliza. Kwa hivyo moja kwa moja tuweze kuingia sasa Canva. Kwa hivyo tuseme sasa mimi nimeshafanya zile steps za mwanzo, nimeshajua lengo, nimeshafanya research. Kwa hivyo kwenye upande wa practical, tafadhali anaye present screen yake naomba astop kushare.
Sharifa, tafadhali stop sharing your screen. Sharifa, Sharifa Johari.
Okay, si tuendelee. Kwa hivyo kinachofuata
Sharifa, Sharifa, kuna button hapo. Ya, tunaweza tukaendelea.
Kwa hivyo sasa hivi tutaenda kwenye swala la practical. Practical tuliweza kusema tuta design logo ya Tigo. Kwa hivyo tayari nimeshajua lengo. Lengo ni kudesign logo ya Tigo. Baada ya hapo nikafanya research, nikajua ni mwandiko gani ambao unatumika kwenye kutengeneza logo ya Tigo, ni elements gani ambazo zinatakiwa, rangi gani inatakiwa. Kwa hiyo hiyo ni research. Baada ya hapo sasa ni tool. Kwa hiyo tool ambayo mimi nikasema nitafanya hiyo design yangu ni Canva. Kwa hivyo nitapresent hapa niwaonyeshe Canva. Kwa Kwa hivyo huu ndo mwonekano wa Canva. Kwa hivyo kwa ufupi tu labda niwaelezee kiufupi kuhusu Canva. Canva ni moja ya application ambayo unaweza hata ukaisearch na ukaipata mtandaoni na ukaweza kutumia katika kudesign. Canva inakuofa uweze kudesign vitu mbalimbali ama vitu vingi sana. Unaweza ukadesign post za Instagram, unaweza ukadesign banner, unaweza ukadesign vitabu, unaweza ukadesign logo, unaweza ukadesign flyer, unaweza ukatengeneza videos, ukaedit videos, ukaedit images. Siwezi nikataja kila kitu, lakini hivyo ndo baadhi ya vitu muhimu ambavyo Canva inaweza kufanya. Na Canva imejaa templates nyingi sana ambazo wewe unaweza tu ukachagua template. Maana template nikisema namaanisha kwa mfano kama ni template ya poster, unaweza kukuta poster ambayo iko tayari imedesigniwa. Kwa maana yake wewe kazi yako tu ni kubadilisha labda ni maneno au kama kuna element unataka uibadilishe. Kwa hivyo huu ndio muonekano wa Canva kama ambavyo mnaweza kuona hapa. Kwa kuanza unaweza ukaanza kwa kutengeneza design. Unaweza ukachagua hapa juu hapa kwenye create a design, na hapa unaweza ukasearch. Kwa mfano kama ni Instagram post, unaweza ukaandika Instagram post kama hivyo na ukachagua kama ni post portrait, kama ni post square, kama ni ad, kama ni Instagram reel cover. Na hii hapa ukichagua ni maana yake unataka utengeneze kitu from scratch. Nikisema from scratch namaanisha yani unaletewa design ambayo ni nyeupe kabisa, wewe ndo unaanza toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hivyo yawezekana pia unataka kitu ambacho ukakikosa huku kwa size yake, unaweza ukaenda hapa kwenye custom size. Ukichagua hapa custom size, unaweza ukaingiza hapa upana na urefu. Unaweza ukachagua in terms ya pixel ama nchi ama milimita ama sentimita. Kwa hivyo ni wewe size ambayo unataka. Au njia nyingine ya kutengeneza design mpya, unaweza ukasearch hapa. Hapa sasa unaweza ukasearch kwenye templates. Kwa hiyo ukiona hapa kuna Canva templates. Kwa hiyo nikibonyeza hapo kwenye Canva templates, nikisearch hapa naweza nikapata kile ambacho nakitaka. Kwa hiyo unaweza ukasearch labda, mara nyingi napenda kutumia food sababu watu wengi tunapenda kula. Kwa hiyo food poster kama hivi. Nikibonyeza enter hapo utaona kuna templates nyingi tu hapa zinakuja bila kujali size. Kwa hiyo unaona kuna nyingine size kama hii, nyingine size kama hii. Lakini ukienda huko kwenye create a design, maana yake unataja specific size kwamba size fulani. Kwa maana yake huku unaweza ukachagua size, yani ukachagua design yoyote ile na ukaweza kuiedit. Kwa hivyo hiyo jamani, hiyo ndo Canva. Kwa hiyo kwa kuanza ni muhimu sana, ama ingekuwa ni vyema zaidi mtu ukawa na Canva. Na Canva inakuofa version ambayo unaweza ukalipia ama ya bure. Baadaye nitaweza kuelezea kwamba Canva ya kulipia ina features gani na unaipatapata vipi. Kwa hivyo moja kwa moja sisi twende kwenye kudesign logo yetu. Kwa hiyo mimi nirudi back to home. Kwa hiyo nitaenda kwenye hapa create a design. Kama tulivyosema nataka logo, kwa maana nitaandika tu hapa logo kama hivi na nitachagua hapa kama hivyo, imeweza kuleta logo. Ukiangalia huku kuna templates mbalimbali. Kwa hiyo kama unataka na utengeneze logo yako, unaweza ukachagua template yoyote huku kama hivi na ukaweza kuiedit. Kwa hiyo kwa mfano unaona hichi kikofia hapo, unaweza ukakiedit ukakibadilisha rangi labda kama hivi, ukachagua hapo ukabadilisha rangi. Kwa hiyo huo ni mfano tu, huo ni mfano. Kwa mimi design yangu ndio hiyo mpya kabisa.
Tunataka tutengeneze logo ya Tigo. Kwa hiyo cha kwanza ni lazima tujue ule mwandiko wa Tigo ama tuwe tumesha download. Kwa maana tumesha download, tumeuweka huku kwenye Canva. Kwa hivyo cha kwanza tukijua ile logo ya Tigo waga tuseme ina ile cycle ya nyuma ama ile duara la nyuma. Kwa hiyo cha muhimu kwanza inabidi niweze kuileta hapa logo ya Tigo tuone inakakaaje. Mimi hii logo ya Tigo niliweza kuisearch kwenye kufanya research yangu, nikaipata na nikaidownload na nikaweza kuiupload. Ukitaka kuupload kitu kwenye Canva niwagusie tu, unakuja hapa kwenye uploads na utabonyeza upload files. Labda tukuwagusia na vitu vingine. Ukiangalia hapa kwenye Canva hapa kuna sehemu ya design, hapa ndo unaweza ukapata templates mbalimbali, lakini zile elements ambazo niliwaambia zinatengeneza design unaweza kuzipata hapa kwenye elements. Kwa maana yake unaweza ukasearch element yoyote hapa, nyingine zipo hapa, kuna shapes, kuna graphics, kuna stickers, kuna picha, kuna videos, kuna charts, audio na vingi vingine. Kwa hiyo unaweza ukasearch hapo na ukapata elements. Ukitaka kupata text ama kuweka maneno, unaweza ukachagua hapa kwenye text na ukaadd text box kama hivi na ukaandika maneno yako ambayo unataka. Tuseme labda haya maneno tena uyataki, unataka urudi nyuma, unaweza ukachagua hapa kwenye hichi kimshale cha undo kama hivi. Kwa hivyo lengo letu lilikuwa ni kuja kudesign logo ya Tigo. Logo ya Tigo inaonekana kama hivi. Kwa nimeamua kuileta huku ili tuweze kuiona kama hivi Tigo. Kwa baada ya hapo sasa nataka niadi maneno ambayo yameandikwa Tigo. Kwa maana nitakuja hapa kwenye text kama hivi na nitaadi text box hivyo. Baada ya hapo ukiangalia haya maneno tu kibonyeza yanakuja katika njia ambayo unaweza ukaya edit. Kwa maana mimi nikianza kutype hapa ama nikianza kuandika litatokea lile neno ambalo naliandika kwa sababu yapo katika njia ambayo unaweza ukaiedit, yamekuwa highlighted tunasema. Kwa hiyo nikiandika Tigo kama hivi, Tigo, maneno yameweza kutokea kama hivi. Naweza nikayaongeza size kwa kwenda huku juu. Utaona hapa nikisogeza tu hapa inaniambia hii ni font size. Nikienda hapa ni font, hapa naweza sasa nikabadilisha mwandiko, lakini mimi sasa hivi nataka niongeze size. Kwa hiyo naweza nikawa nabonyeza tu hapa, naweza nikashikilia hivi mwandiko uendelee kuongezeka mpaka pale ambapo napenda. Labda tuseme tuweke 80 kama hivi. Kwa baada ya hapo sasa nitakuja nibadilishe mwandiko. Nitatafuta mwandiko ule wa Tigo. Kwa hivyo nilifanya research nikaupata mwandiko na nikaudownload nikauweka Canva, na huo mwandiko unaitwa Tigo. Kwa hiyo nikisearch tu hapo umekuja huu hapo. Kwa hiyo nikisha tu bonyeza hivi utaona tayari huku imebadilika. Kwa hivyo tayari hapo logo yetu imeshaonekana kwamba logo yetu ya Tigo imekaa vizuri. Nadhani wengi wetu tulikuwa hatujui kwamba hii logo ya Tigo ni mwandiko tu ambao umetengenezwa. Kwa hiyo Tigo waliweza kutengeneza mwandiko wao. Kwa hiyo tukiandika Tigo inakuja pamoja na hivi vismile hivi, na hii sijui huwa inamaanisha ni kope ya jicho. Kwa hiyo kama hivyo. Kwa baada ya hapo sasa inabidi nibadilishe rangi sasa iwe rangi kama ya nini? Ya Tigo. Lakini pia uwezekano mwingine ni kwamba Tigo muda mwingine wao wanaweka ile cycle ama round ya rangi ya blue nyuma ya nini? Ya hii logo yao. Kwa hivyo na mimi ndo logo ambayo nitaitengeneza. Kwa hiyo nitaingia hapa kwenye elements ili niweze kupata ile cycle ama ile duara. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye elements kama hivi, nitaenda hapa kwenye shapes, nitabonyeza hapa see all Kama hivi. Kwa hivyo utaona hapa kuna lines, kuna shapes. Mimi nataka circle, nitaichagua kama hivi. Nikibonyeza tu mara moja itatokea huku kama mnavyoona imekuja hivi. Lakini ukiangalia hii circle yangu ipo mbele ya maneno ya Tigo, lakini mimi nataka hii circle ama ili duara likae nyuma ya maneno ya Tigo. Kwa hivyo ili likae nyuma, nitachagua hapa kwenye more. Labda tu kuwagusia, utaona hapa kuna icon tatu. Kuna hii icon hii ya duplicate. Maana ya duplicate ni kwamba nikibonyeza itatengeneza element ya kufanana hivyo hivyo. Kwa mfano nikibonyeza duplicate hapa kama hivi, utaona imetengeneza cycle ya kufanana vile vile kama hii element. Lakini kuna hii icon hapa ya delete. Kwa hiyo nikibonyeza delete inafutika kama hivyo. Kwa hivyo tunaendelea. Nilisema tutabonyeza kwenye more. Kwa hiyo kwenye more, baada ya hapo nitaenda hapa kwenye layer. Nikibonyeza hapo kwenye layer utaona kuna bring forward, bring to front, send backward, send to back. Mimi nataka tu iende nyuma ya haya maneno. Kwa hiyo nitachagua send backward. Ningesema bring to front, ama bring to front inamaanisha kwamba niilete hii element mbele ya elements nyingine zote. Nikisema bring forward namaanisha niilete hiyo element mbele ya element iliyo mbele yake. Kwa hiyo kwa mfano kama nikisema haya maneno ya Tigo haya niyalete mbele ya hii element hii ya cycle, maana nitachagua bring forward. Na nikisema send to back namaanisha kwamba hii element iende nyuma ya elements zote zilizopo kwenye hii design. Lakini nikisema send backward namaanisha hii element iende nyuma ya element iliyo nyuma yake. Kwa maana yake kama hapa itaenda nyuma ya hii element ya Tigo ama nyuma ya haya maneno haya ya Tigo. Kwa hivyo lengo letu ni hii element iende nyuma ya element iliyo nyuma yake, kwa maana yake nitachagua send backward kama hivyo. Baada ya hapo nitaongeza size ya hili duara letu. Ili kuongeza size ya duara nitatumia huku juu. Kwa hiyo nitaongeza hivi na huku. Kwa hivyo hivi viduara huku chini, ama tuseme ili kuongeza size ya kitu unatakiwa utumie hizi pembe za huku pembeni kabisa, huku pembe za mwisho huku, ama tuseme pembe ambazo zina hivi viduara. Usitumie hizi pembe ambazo zina, tuseme hii ni mstatili ambao una edge ama una ncha za duara. Kwa mfano nikisema nitumie hii itapunguza upande huo tu. Kwa mfano kama hivi unaona imepunguza upande huo tu, lakini ukitumia huku juu kama ni kuongeza ama kupunguza inapunguza yote. Kwa hivyo ni lazima ujue matumizi yake. Kwa hiyo nataka nirudishe kama ilivyokuwa, nitarudi kwenye undo kama hivyo. Kwa baada ya hapo hii Tigo yetu nataka ikae katikati, kwa maana nitaichagua kama hivi na nitaweza kama unavyoona nilivyosogeza tu hivi, utaona kuna line ambayo inaonyesha kwamba hii line inaonyesha kwamba hiki kitu kimekaa katikati. Kimekaa katikati in terms ya nini? Ya horizontal. Lakini nikisogeza hapa utaona kuna hiyo line imeonyesha kwamba kimekaa katikati in terms ya nini? Ya vertical. Kwa hiyo nikisogeza kama hivi, nataka ziweze kutokea line zote mbili kwa wakati mmoja ili kuonyesha kwamba hichi kitu kimekaa katikati. Kwa hiyo nikiweka kama hivi utaona sasa line zote zimekutana katikati, kumaanisha kwamba hii element imekaa katikati. Kwa hiyo baada ya hapo kama mnavyoona logo yetu ndo inaendelea kupendeza ama kufanana na ile ya Tigo yenyewe. Kwa baada ya hapo hili duara nataka liwe rangi ya blue ama rangi hii ya Tigo. Kwa hiyo nitalichagua kama hivi na nitaenda hapa kwenye color ili kubadilisha rangi. Kwa hiyo nitachagua hapo color. Baada ya hapo ukiangalia huku chini utaona kuna photo colors. Kwa hiyo uzuri wa Canva inarahisisha sana mambo. Kwa hiyo utaona Picha ambayo nimeiweka rangi zake zimeweza kuletwa hapa. Kwa kama tunataka kutumia rangi za hiyo picha, naweza tu nikachagua hapa na mambo yakaenda vizuri. Kwa haina haja tena ya kuanza kutafuta kwamba hii rangi labda color code yake nitaitoa wapi au hii rangi nitaitoa wapi huku chini. Haina shida. Rangi ya Tigo imeshawekwa huku kwa sababu picha yake tayari tushaiweka. Kwa maana yake nitachagua tu hapa kama hivi. Baada ya hapo haya maneno huwa yanakuwa meupe. Kwa maana yake na yenyewe nitayachagua kama hivi. Nitakuja hapa kwenye text color. By the way, huku tu kuna vitu vingi, kuna katika madarasa yajayo nadhani nitaweza kufundishana. Kwa hiyo kuna font, unaweza ukabadilisha mwandiko, unaweza ukabadilisha font size, unaweza ukabadilisha rangi, unaweza ukaweka bold, italics kwamba ilale, unaweza ukapigia mstari na nyingine tu nyingi. Huku na effects nitakuja kuwaelezea nadhani katika madarasa yajayo. Kwa hivyo nataka nibadilishe hili neno rangi nyeupe, kwa hiyo nitachagua hapa text color, nitachagua tu hiyo rangi nyeupe hapo. Kwa hiyo hii logo hii, kwa sababu tulikuwa tunataka tuchukue rangi, tunaweza tukaifuta kama hivyo. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, logo yetu ya Tigo imekamilika. Kwa hivyo hivyo ndo ambavyo unaweza ukadesign ama ukatengeneza logo ya Tigo kwa kupitia Canva. Kwa hivyo nilisema kwamba Canva unaweza ukatumia free version ama ukalipia. Naweza nikagusia kidogo baadhi ya features ambazo unaweza ukatumia katika Canva Pro, yaani inamaanisha sasa ile version ya kulipia. Ukiangalia huku, nikija hapa kwenye design hapa, utaona kwenye hizi logo kwa mfano, utaona kuna hivi vikofia hivi, nikichagua hivi kinaandika edu. Hivi vikofia vinamaanisha kwamba hizi design ni za kulipia. Kwa hiyo kama ungekuwa na free version, hizi design hauwezi ukazitumia wala ukaziedit. Lakini ukiangalia hii hapa haina kile kikofia, kumaanisha kwamba hii ni ya bure. Kwa hivyo tunasema kwamba kuna design nyingi ni lazima ulipie ili uweze kuzitumia ama kuziedit. Hivyo hivyo na elements, kuna elements nyingine ni lazima ulipie, nyingine unaweza ukazitumia bure. Lakini pia kwa mfano kwenye kama una deal na kuedit picha, ili kuweza kutoa background ya picha ni lazima uwe umelipia ama umetumia Canva Pro ili kuweza kutoa background ya picha. Kwa naweza nikatolea mfano hapa, tunaweza nika add page mpya ili kuwaonyesha, labda nichague picha yoyote, labda hii picha hapa nataka niitolee background hii picha. Kwa hiyo nitaenda hapa kwenye edit image kama hivi. Kwenye kuedit image kuna features nyingi sana ambazo unaweza ukazitumia kuedit image na ukaweza kuedit picha yako vizuri. Kwa mfano hapa kama mnavyoona hapa kuna hii BG remover. Ukiangalia hapa kuna hichi kikofia. Hichi kikofia kinamaanisha kwamba hii feature unaipata kwa kuweza kufanya nini? Kulipia tu. Kwa hiyo hizi features zote ambazo unaona kuna vikofia hapa unaweza ukazipata kama umelipia. La sivyo hauwezi ukafanya nini? Ukaipata. Kwa mfano nikisema kutoa background ya hiyo picha, utachagua BG remover kama hivi. Utaona picha yetu imetolewa background vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa hivyo hiyo ni moja ya features ambazo unaweza ukazipata kama umelipia. Kama hujalipia hauwezi ukaipata hiyo feature. Kitu kingine ambacho unaweza kupata ukiwa umelipia ni hapa kwenye kudownload. Ili udownload design yako lazima uende huko kwenye share na utachagua hapa download kama hivi. Kwa hivyo hapa kuna baadhi ya format ambazo kuzipata ni lazima uwe umelipia. Kwa mfano hii vector ama SVG ni lazima uwe umelipia ili uweze kudownload kwa njia hiyo.
Lakini pia ili uweze kuongeza size hapa ni lazima uwe umelipia. Kwa hiyo kwa mfano pia hebu nichague JPG. JPG yenyewe inakuruhusu uweze kuongeza quality ya ile picha yako. Kwa maana yake ili uweze kupata design yako katika high quality ni lazima uwe umelipia. Kwa hiyo hapa ili kuongeza quality ya picha ni lazima uweze kuwa umelipia, na hapa ili kuongeza size ya picha ama size ya design yako ni lazima uwe umelipia. Kwa hivyo hizo tu ni baadhi ya features ambazo unaweza kuzipata katika Canva Pro. Kwa hiyo nimejaribu tu kugusia baadhi ya features, lakini ni features nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kwa kulipia Canva Pro. Na sisi hapa Oasis Technologies tuna offer hiyo service ama hiyo bidhaa ya Canva Pro, na baadaye moderator ataweza kutaja bei yake vizuri kabisa. Kwa kama utahitaji unaweza ukawasiliana na sisi na ataweza kusema ni unaweza kuwasiliana na sisi kwa njia gani. Kwa hivyo huo ndio mwisho wa practical. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba kurudisha kijiti kwa moderator aweze kuendelea. Karibu moderator.
Asante sana Method kwa darasa zuri tamu. Hakika tumejifunza mambo mengi ambapo hapo awali tulikuwa hatuyajui. Tumeweza kujua graphic design ni nini, pengine tunatumia application kama WhatsApp au Instagram. Hata hapa sasa hivi tupo kwenye application ya Google Meet tunafundishana, lakini hii pia application basi imetengenezwa kwa graphic designing kabla ya kuwa developed na developers. UI yake, design yake, kwamba button fulani ikae hapa, kitu fulani ikae hapa, basi graphic designing inakuwa inatumika. Hivyo ni industry kubwa, ni industry pana, na yeyote yule ambaye anataka kupursue hizo her dreams kuwa graphic designer mzuri, kuwa UI UX designer mzuri, basi karibu, na hapa ni sehemu salama. Kama hapo awali nilipoelekeza kwamba kupitia project yetu sisi Oasis Technologies ya Soma IT tumeweza kufundisha zaidi ya watu 3,000 hii elimu, na wamekuwa wakifanya vizuri sana. Wamekuwa wapo kwenye group letu, wamekuwa wakiuliza, na huu ni mwanzo tu, kwani haya madarasa ni endelevu. Hii darasa la beginner ni hili hapa ambao tumefundishana leo, tumeelekezana from scratch kabisa. Naamini hata kama wewe mtu ulikuwa hujui chochote kuhusiana na graphic designing, basi hapa tayari umepata mwanga, na madarasa mengine yanaendelea. Kwa Jumapili ijayo darasa jingine litakuwepo ambalo tutatangaza litakuwa ni darasa la kitu gani, tutaelekezana kitu gani. Lakini nyinyi pia kama wanafunzi mnaruhusiwa pia kusema kwamba sisi kuna kitu fulani ambacho tungependa kweli kujifunza. Mnakaribishwa sana. Sasa Method alikuwa amenipa kijiti hapo. Kwanza ningependa nielezee Canva Pro. Hii application ya Canva kama tulivyoweza kuona hapa ni tool nzuri na ina capabilities kubwa sana. Tumeweza kudesign logo ya Tigo from scratch hapo ndani ya dakika kadhaa tu, lakini pia inaweza katengeneza posters, inaweza katengeneza flyers, mabango ambayo mnaona barabarani. Basi hii tool inaweza ikatumika. Unaweza ukatumia simu yako, unaweza ukatumia kompyuta. Ina vitu vya free kama Method alivyoelekeza, lakini kuna vitu vya kulipia. Hivi vitu vya kulipia kwa kawaida Canva wanahitaji ulipie shilingi 150,000 kwa ajili ya kupata Canva Pro access ya mwaka mzima. Lakini kupitia sisi unaweza kujipatia hii Canva Pro access ya mwaka mzima kwa shilingi 9,999. Unaweza kujipatia features zote za Canva Pro ambazo unazijua wewe, lakini pia tutakuadi kwenye kundi ambalo utaweza kukutana na graphic designers wengine nguli ambao wapo katika industry, wanafanya kazi katika brands kubwa, Tigo, Voda na wengine. Tupo tuna umoja wetu, na ili mradi uweze kuingia basi inabidi at least uonyeshe nia kwa kununua Canva Pro. Hivyo nitatuma maelekezo kwenye in-call message, lakini kwenye group kwa leo hii hapa, kwa watu ambao watanunua Canva Pro before darasa halijakamilika wataweza kununua kwa shilingi 7,999 pasi na ile 9,999 ambayo ni gharama ya awali. Ili kuweza kununua, lipo duka letu la mtandaoni, lakini pia unaweza ukafanya malipo kwenye lipa namba zetu, lipa namba ya Tigo, Voda, ya CRDB, nitazituma kwenye in-call message. Jina linakuja Oasis Technologies. Ukishafanya malipo, tutumie message ya muamala wako. Hatuwezi kujua nani amelipa. Kwa tutumie hiyo message ya muamala wako kwa WhatsApp Screenshot au message pamoja na email yako, tutaweza kukuunganisha muda huo huo. Ukilipia sasa hivi utaipata Canva Pro muda huo huo. Ni access ya mwaka mzima. Unachohitajika ni kuwa na email tu ambayo umetumia kulogin kwa kutumia Canva. Hatuhitaji password yako wala kitu kingine chochote. Kwa hiyo natuma hapa maelekezo kwenye call message, lakini pia kwenye group. Ambaye atakalipia before darasa lijaisha, basi ataweza kulipia kwa shilingi 7999 na si gharama ya kawaida 9999. Sasa naomba nikaribishe maswali. Taratibu ya kuuliza maswali, hakikisha usi unmute mic yako kama sijakuita jina lako. Kwa wale ambao tunatumia simu, kuna button hapo ya mkono, utaona mkono kabisa upo hapo. Ibonyeze button ya mkono wako kama una swali, nitakuita jina lako, utaweza ku unmute mic yako na kuuliza. Usi unmute mic yako kama sijakuuliza, ili mradi utaratibu uwe mzuri. Sote hatuwezi tukaongea kwa pamoja. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ana swali anaweza aka unmute mic yake hapo, au pia kama huwezi kuongea unaweza ukaandika swali lako kwenye call message tukaweza kujibu. Karibuni. Okay, umeona mkono hapo kutoka kwa Elisha Masinde. Karibu Elisha. Elisha, hatuwezi kukusikia mpaka unmute mic yako. Kwa kwanza unmute mic yako.
Asante sana kwa darasa la leo, nimejifunza mambo mengi mazuri, lakini kuna zile element ambazo alikuwa anazungumzia hapo kiongozi wetu. Kuna element ya 9 ambayo kidogo imenichanganya hapa, ambayo inasema proximity.
Ndio.
Katika ile element alikuwa anaelezea kwamba unaweza ukaandika, let's say una account the same Twitter pamoja na Facebook, labda Instagram una account moja, unaweza ukaandika account yako moja then ukaziweka zile icon zote kwa pamoja.
Ndio.
Sasa swali langu linakuja katika, je, nina akaunti tofauti tofauti, Twitter na akaunti tofauti, I mean Insta na akaunti tofauti, TikTok na akaunti tofauti, pamoja na nini labda let's say another account. Je, hapo katika ile grafiki yangu nayotengeneza naweza nikawekaje? Na alafu mmesema kwamba hautakiwi kufanyaje, hautakiwi kuandika labda nanili akaunti tofauti tofauti.
Okay, asante sana kwa swali zuri Elisha. Sio kwamba hauwezi ukaweka hizo akaunti zako za mitandao ya kijamii. Unaweza ukaweka akaunti moja, kwa mfano ukaweka akaunti ya icon ya Facebook ukaweka username yake, icon ya Instagram ukaweka username yake, icon ya Twitter ukaweka username yake, lakini sio approach nzuri. Hatushauri ufanye jambo hilo. Na kwa kama graphic designer lazima ndo vile ambavyo Method alikuwa amesema kwamba vitu ambavyo vinahusiana kwa pamoja vikae kwa pamoja, upangilie elements za mahusiano sehemu moja. Kwa hiyo swala la akaunti zako kuwa na username tofauti tofauti sio approach nzuri, especially kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hakikisha username zako za mitandao ya kijamii inakuwa ni moja. Badilisha hizo username zako za mitandao ya kijamii iwe username moja.
Na okay. Ah, okay. Alafu pia naam,
Method hapo ndio Elisha.
na pia na swali jingine la mwisho hapa. Kiongozi hapa alikuwa anaelezea kuhusu ile wakati anatengeneza kodi ya, I mean anatengeneza nini icon ile ya Tigo. Sasa kuna swali ambayo nimekuwa najiuliza hapa, zile nini wanaita hizi fronti, je, ninazipataje?
Ndio.
Na pia naweza nika-upload vipi katika ile Canva baada ya kudownload kule, yani ile njia ya kuupload ili iweze ikasoma huku katika website yangu ya Canva.
Okay, sawa sawa. Hapo kidogo kwanza ni kujibu font unaweza kuupload Hapo kwenye sehemu ya brand kit, lakini huwezi kuupload font kama hauna Canva Pro. Kwa hiyo ili mradi uweze kuupload font inabidi uwe na Canva Pro. Method itaonyesha hapo, kuna sehemu ya fonts hapo unaweza kuupload font. Lakini umechapia, lakini pia nitaka niongezee hilo jambo.
Mm.
Canva, kupitia Canva unaweza pia ukatengeneza website. Unaweza ukatengeneza UI application, lakini pia unaweza ukatengeneza website kabisa ambazo unaziona. Kwa hiyo method unaweza ukaonyesha hapo practically.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwenye fonti.
Method
Mm.
ya sehemu ya kuadd font ni hapo ambayo wameonyesha, lakini mradi uweze kuadd font lazima uwe na Canva Pro.
Ndio.
Yeah, okay.
Na alikuwa ameuliza hizo font unazipata wapi? Kwa hiyo method unaweza kuonyesha hapo jinsi gani anaweza aka search for fonts. Lakini kwa kuelewesha zaidi, kwa mfano kama Canva ina fonts zake ambazo zipo ndani. Wewe kama unahitaji font nje ya Canva unaweza ukasearch Google, lakini zipo pia platform ambazo unaweza ukanunua fonts.
Ndio.
Ndio.
Hapo sawa, nimeshakuelewa.
Unaweza ukaingia Google ukasearch fonts zikaja nyingi tu, ukachagua ambayo unayoipenda wewe.
Ndio.
Method unaweza.
Ah,
Ngoja hapa. Ngoja ni. Ukiingia Google unaweza ukasearch hapa fonts. Kwa zipo, kwa mfano unaweza ukaingia hapa Google Fonts, ukaziona fonts nyingi tu ambazo unaweza ukadownload, alafu ukaweza kuziupload Canva. Lakini Canva tayari unaona kama hizi hapo, unaona kabisa kama mwandiko unaonekana hivi. Kwa hiyo ukiupenda unaweza ukauvuta kama hapo, kama ni wa kununua ukanunua, kama ni wa bure unaweza ukadownload hapa tu for free. Kwa kama hapa ni wa kununua, ipo miandiko ambayo ni free huko huko Google.
ah,
Sio Google tu, pia website zingine zipo nyingi tu ambazo unaweza ukadownload fonts.
Sasa kwenye upande wa simu.
Okay, Elisha, una swali jingine?
mm, na ya hayo tu maswali mawili ambayo nilikuwa nataka niulize.
Emmanuel, tafadhali mute mic yako Emmanuel.
Naam,
Yeah, Elisha unaweza ukaendelea. Kwa unasema?
anasema ni maswali tu hayo ambayo nilikuwa nataka nifahamu na niyaelewe kuhusu hivyo. Labda swali la extra, japokuwa kama nitakuwa nimechanganya kidogo kuhusu background, hivi ni lazima iwe pro au naweza nikaipata hata free kwenye different website?
Ndio. Sijasikia hapo vizuri. Unaweza ukapata nini kwenye different website?
Yaani nasema kwenye kubadilisha ile background
Ndio.
ni lazima katika Canva hiyo nilipie au ninaweza nikatoa tu katika website tofauti tofauti nikaenda, for example katika website moja ya Adobe, kama utakuwa naikumbuka Adobe AI, kuna nanilia kutoa background pale. Je, nikitoa kule alafu then nikaja nikaiweka katika Canva?
Yeah, it's possible unaweza ukafanya hivyo. Lakini uzuri wa Canva ni kwamba una click button moja na background na remove yenyewe tu, huhitaji hata kusumbuka. Ndio uzuri wa Canva, tofauti na hizo website nyingine.
Ah, okay.
Canva hapo hapo tu ukikliki, method alionyesha pale, ukikliki button tu basi ina remove background moja kwa moja.
Ah, okay, sawa. Asante sana, ni hayo tu maswali yangu.
Nakumbusha wale ambao wanafanya malipo na ni watu 10 tu, kwa hakikisha kama unafanya malipo unafanya malipo. Wale ambao wanalipa, hakikisha umetuma message yako na email yako. Hatuwezi kujua ni nani amelipa mpaka utume hiyo message. Kwa na insist Hakikisha umefanya malipo, tuma email yako na hiyo message ya malipo. Ya, kuna swali kutoka Elisha Pascal. Karibu Elisha Pascal, unaweza ukauliza. Unmute mic yako kabla hujaanza kuuliza.
Asante. Mimi nilikuwa na swali moja.
Ndio,
Nimeingia kwenye kipindi nimekuta mmeshaanza tayari. Sasa hapa nimekuta mnamalizia kwenye kanuni za kudesign, ambapo nimekuta mmemalizia rangi pamoja na mpangilio wa proximity.
ndio, ndio, ndio,
Lakini sasa mimi nilikuwa nahitaji kujua hizi kanuni, nimeona kama zipo tano. Hebu mnaweza mkanisaidia kunielewesha hizo kanuni nyingine tatu zilizobaki?
ndio.
Ndio,
Usijali kama hauja kuwepo mwanzo wa darasa, tutatuma recording ya darasa. Tukisema tunarudi nyuma, kwa kweli tutatumia muda.
ndio, ndio,
Sasa hivi saa 11:30, lakini recording ya darasa itatuma kwenye group hapo. Video ikishaeditiwa tutatuma.
ndio. Sawa, asante. Swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Ndio, labda kama hujaelewa kipengele fulani, lakini kurudia part ya darasa, na shauri usubiri, tukishatuma utaweza kuona.
Asante, swali langu lilikuwa ni hilo tu.
Utaweza naye. Tuna value kwamba kila mtu aweze kujifunza, na ndio maana darasa linarekodiwa na tutaituma video. Tukimaliza darasa itaeditiwa, vipande ambavyo pengine ni vya kutoa tutatoa, tutaweza kushare link, mtu utaweza kuangalia na kurevise, lakini pia slides ambazo tumetumia kufundishia nazituma hapa kwenye group muda huu. Kwa kweni na amani, lengo letu ni nyinyi mpate kuelewa, mjifunze, mjue. Bukhari Mwatebela, karibu, unaweza ukauliza. Unmute mic yako Bukhari Mwatebela, unmute mic yako kabla hujaanza kuuliza.
Shukran sana.
Ndiyo, karibu sana Bukhari.
Ise kwamba ukiwa ukitaka kwenye Canva katika hali ikiwa katika ionekane picha, kwa mfano mtu ukituma ukimtumia iwe katika HD, yani huwa unafanya kitu gani?
Ndiyo. No, okay. Sawa. Hapo kuna vitu viwili ambavyo tusivimix. Kuna kumtumia mtu kitu kikapungua quality, lakini pia kuna ku edit kitu, yaani ku download kitu kutoka kwenye Canva ambacho sio high quality. Method, naomba utuelekeze hapo tunawezaje kudownload vitu vyetu high quality tukiwa kwenye Canva. Wakati share tu screen yako hapo. Wakati Method ana share screen yake, nitaeleza kitu kimoja. Unavo design kitu chako, wakati unakiangalia kwenye program ambayo una design kinakuwa high quality. Wakati unakiexport, hapo ndio watu wengi wanapokuja kuharibu. Wakati una export design yako, kwa hakikisha unasikiliza kwa makini. Method hapa atatuelekeza jinsi gani tunaweza tuka export design zetu vizuri.
Sawa sawa,
Lakini pia baada ya kuexport design unaweza ukaiona vizuri kwenye simu yako, kwenye laptop yako, lakini ukimtumia mtu inapungua quality. Sababu ya hicho inakuwa ni means ambayo unatumia wewe kutuma design yako. Kwa mfano, WhatsApp ni mtandao wa kijamii ambao wenyewe umejikita kutumika kirahisi kwa mtandao kwa spidi yote ile ya internet. Ikiwa hata 2G WhatsApp inafanya kazi. Kwao wanapunguza quality ya media content. Ukituma picha ya high quality WhatsApp ni jambo la kawaida kabisa, wanaipunguza quality kwa sababu wanataka kile kitu kifike kwa haraka. Kwa unachotakiwa kufanya ni kuituma ile design yako as document. Ikiwa ni picha, itume as document.
ndio.
Lakini kama ni mitandao ya kijamii hakikisha una posts kwa high quality. Nitatuma link ya video ambayo tulielekeza kwamba unawezaje kuset labda ni Instagram upost vitu vya quality.
Method unaweza kutuwekeza kwa suluhisho la kwanza wakati una export.
Okay, ndo tuseme umeshamaliza design yako kama hivi. Ukitaka kuexport unaenda hapa kwenye share. Baada ya hapo utachagua hapa download kama hivi. Kwa hiyo tuseme sasa baada ya hapo utachagua huku format ambayo unataka. Kwa hiyo tuseme kwa mfano sisi ni JPG. Kwa hiyo utachagua JPG. Baada ya hapo utaona hapa kuna size na utaona kuna quality. Unaweza ukaongeza hapa size kama hivi mpaka mwisho na ukaongeza quality. Lakini cha kunoti ni kwamba hii feature ya kuongeza size ama quality nilisema mwanzoni kwamba hii unaipata kama una Canva Pro. Kwa hiyo hakikisha una Canva Pro ndipo utakapoweza kuexport kitu katika quality ambayo inatakiwa. Kwa hivyo ni hivyo tu. Baada ya hapo uta download.
Aha, sawa sawa, hapo nimeelewa. Swali langu mimi ilikuwa ni hilo tu, shukrani.
Haya, sawa, karibu.
Okay, karibu sana Buhari. Kwa mjitahidi kununua Canva Pro ili mradi muweze kuexport design zenu high quality. Na kama una nia kweli ya kuinvest kwenye kufanya hizi graphic designing, tools nyingi ni ngumu kutumia. Kwa mfano hapa ukisema unatumia Adobe Photoshop inaweza kuchukua months kujifunza tu kutumia Adobe Photoshop. Lakini tool kama Canva ni rahisi kujifunza, na sisi elimu hii tunaitoa for free tu kabisa. Huhitaji kulipia. Kama darasa lilivyo awali limetangazwa, elimu tunaitoa for free kabisa. Kwa link ya video ya kuweza kushare Instagram high quality nitaituma hapo kwenye group muweze kuiona.
Ndio, ndio.
Lakini kama unatuma design yako kwa WhatsApp, hakikisha unaituma as document.
Ah, basi. Ah, sawa sawa.
Na karibu. Okay, swali nyingine kutoka kwa Lusasi Salum. Karibu Lusasi, unaweza ukauliza. Unmute mic yako kabla hujaanza kuuliza.
Asante. Mimi swali langu ni kwamba ninayo hii hapo Canva, isipokuwa sasa sijalipia kama ulivyosema ili niweze kupata ile Pro, ila kwa sehemu ambapo umeelekeza katika kudesign hiyo mfano hiyo logo ya Tigo
Ndio. Ndio.
sioni kwenye upande wangu, yaani ile sehemu ya kuanzia kwamba tunaanzia wapi. Alafu pia nikijaribu ku search hata kusearch tu kwamba labda logo ya Tigo kupitia Canva ili niweze kujifunza kwamba naipataje ili niweze kuanza, bado siipati.
Okay. Sawa sawa. Ndio unataka kuanza.
Ndio.
Ndio kwanza umedownload application yako ya Canva tayari.
Sawa.
Unayo, unatumia simu au kompyuta?
Nina hapa sasa hivi kwa natumia simu nanili Google Meeting natumia na ni laptop, lakini simu ndo nimedownload hiyo Canva.
Okay, so Canva unaweza ukaitumia both kwenye simu na kwenye PC.
Sawa.
Method unaweza ukaonyesha tukatoa highlights tu what to do mtu akisha sign up pengine.
Okay. Okay. Kwa maana yake ni kama umesha sign up, ni lazima kama ni kwenye PC screen yako itaonekana kama hivi.
Ndio.
Hii ndo Canva kama ni kwenye PC.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kama unataka kuanza, nilisema kwamba unaweza ukaingia huku kwenye create a design. Hapa pameandikwa create a design, unaweza ukabonyeza kama hivi. Baada ya hapo sasa, hapa ukasearch kile kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo tuseme logo. Kwa mfano wewe ulivyosema logo ya Tigo, ukisearch logo ya Tigo itakuwa ni ngumu sana kupatikana kwa sababu unachotaka kutengeneza wewe tuseme ni logo, yani Canva ambayo inakijua kwamba ni logo, si ndio?
Sawa. Ndio.
Kwa maana yake utasearch logo ili uweze kupata size ya nini, ya logo. Na kama ambavyo nilisema kwamba ukienda hapa kwenye create a design tunadili sana sana na vitu ambavyo yani ni size.
Sawa. Samahani kidogo.
Halafu
Samahani, hiyo icon ya create design design, hapo ndo sijapapata. Mfano mimi kwenye uwanja wangu wa Canva.
Aha, uwanja wako wa Canva ni kwenye simu,
Ni kwenye simu natumia nanili tablet.
tablet.
Ngoja method ni share mimi screen yangu hapa kidogo. Okay. Okay, kwa wale ambao wanatumia Canva kwenye simu, hiyo button hapo haipo juu kwanza, lakini pia haijaandikwa create a design, inakuwa imeandikwa plus.
Sawa. Yeah.
Ngoja hapa. Nimeingia kwenye application yangu ya Canva.
Ndio.
Nadhani mtakuwa mmeona Canva kwenye PC na kwenye simu ni kitu kile kile, isipokuwa tu vitu vimekuwa rearranged.
Ndio. Sawa.
Kwa hapa kuna hii button hapa ya jumlisha chini hapa.
Sawa.
Hii hapa chini hapa katikati, ukibonyeza hiyo ndio sawa sawa na ile create a design.
Sawa.
Kwa hapa unaweza ukasearch logo, sawa, unaweza ukasearch chochote ambacho wewe unataka. Kwa mfano hapo nataka ni search logo. Sawa, itakuja hapa logo size.
Ndio.
Logo size ambayo ni default ni square. Kwa hiyo hapa hii ya juu kabisa. Kwa nini ni square?
Sawa sawa.
Kwa sababu mitandao mingi ya kijamii sawa ina support hii size ya square. WhatsApp profile picture ni square, Instagram profile picture ni square, the same with Twitter na mitandao mingine yote. Kwa hiyo ukishafanya hivyo basi unakuwa tayari umekamilisha. Hapo sijui utakuwa umenielewa Lusasi.
Sawa. Nimekuelewa vizuri sana kaka.
Ndio, lakini pia kwa wale ambao wanahitaji template, sawa, naomba nieleweshe.
Ndio.
Hii Canva haizungumzi Kiswahili. Kwa hiyo na haijui brands, labda haijui Tigo au haijui Vodacom. Unaweza ukasearch Vodacom isije result.
Sawa.
Lakini Canva inaelewa hicho kitu wewe ambacho unataka kukitengeneza. Kwa mfano, mimi nataka nitengeneze poster ambayo inaonyesha mtanange labda wa Simba na Yanga.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo usisearch Simba na Yanga. Hapa kwenye sehemu ya kusearch template hapa, andika football poster labda au match poster.
Ndio.
Hapa nikisearch football poster.
Sawa.
Kwa usisearch yale majina ya brand kwa sababu hayatajulikana. Search kile kitu ambacho unataka kukitengeneza. Kwa kama unataka kutengeneza poster ya masuala ya mpira, search football poster.
Sawa.
Zitakuja hizi hapa.
Ah, sawa sawa kaka.
Kwa hapo unaweza ukachukua template yote ambayo unaitaka ukabadilisha rangi, ukabadilisha lebo, ukabadilisha picha za wachezaji na kila kitu unachokitaka.
Sawa sawa.
Ndio, lakini kama mnavyoona nyingi nzuri zinakuwa ni za pro version kwa, lakini kama unataka kutumia free unaweza ukatumia hizo za free, lakini nyingi nzuri unaziona hapo zimeandikwa edu version.
Sawa sawa.
Yako ni hilo Lusasi.
Asante sana teacher.
Karibu. Umeona mkono kutoka kwa Ramaki Bank.
Asante.
Ramaki Bank, unaweza ukaunmute mic yako ukauliza. Yeyote mwenye swali, yeyote mwenye maoni, si lazima uwe na swali, yeyote una maoni, unaweza pia uka raise your hand tukakusikiliza. Ramaki Bank, unmute mic yako kabla hujaanza kuongea. Na kwa wale ambao wanalipia Canva Pro, ambao tayari wameshalipia, washatumiwa invitation na maelekezo, ikiwa bado unapata changamoto unaweza ukauliza. Ramaki, okay, naona Ramaki ana swali. Ramaki, unmute mic yako kabla hujaanza kuongea, unmute mic yako tuweze kukusikia.
Okay, naona hamna mtu mwenye swali. Sasa ningependa kuwaelekeza na ratiba nyingine ya darasa. Jumapili ijayo muda na wakati kama huu saa 10 tutakuwa na darasa jingine, mwendelezo wa darasa. Tutaelekezana vitu vingine ambavyo tutapeana update. Hakikisha hutoki kwenye group, taarifa zote zinatolewa kwenye group, na kama utakuwepo kwenye group basi utapokea message ya kukuremind na kukupa taarifa kwamba darasani wiki hii tutajifunza kitu gani. Wale ambao wanahitaji kununua Canva Pro, ofa hii itaisha saa 2 kamili usiku. Kwa unaweza ukafanya malipo. Nitatuma lipa namba tayari zimeshatumwa kwenye group. Kwa unaweza ukatuma ukafanya malipo ukatutumia hiyo message yako ya malipo. Utajipatia Canva Pro access ya mwaka mzima, lakini pia utakuwa added kwenye group la ma graphic designers wengine nguli ambao utaweza kuwauliza, kushauri, kuomba ushauri, kutuma design zako akaweza kukukosoa na mengine mengi. Lakini pia kuna madarasa mengine huwa yanafanyika privately, kwa unaweza ukapata access nayo. Simon Salvatori, nimeona umenyosha mkono Simon. Simon Salvatori, unaweza uka unmute mic yako ukauliza before hatuja close.
Samahani, nilikuwa nauliza mi kidogo nilikuwa mbali kidogo na mazingira ya darasa, kwa hiyo nimekuta darasa linamalizikia. Sasa nilikuwa ninauliza ninaweza nikapata napataje feedback ya kilichotangulia au ndo darasa lishapita?
Ndio. Yeah, tutatuma video recording ya darasa, itatuma link ya video recording ya darasa, kwa mtaweza kuangalia.
Ah, sawa sawa, asante sana.
Na karibu kwa wale ambao wameuliza kuhusiana na Canva Pro, ndio unaweza ukatumia kwenye simu na kompyuta yako. Sio lazima kwamba utumie kwenye simu tu peke yake, hapana. Unaweza ukatumia kwenye simu, unaweza ukatumia kwenye tablet, na hichi ni kitu legit, sio kwamba ni hacking au jambo lolote, hapana. Kwa hiyo tunachohitaji ni ukituma email yako tunakutumia invitation, utai accept hiyo invitation, utaweza kuanza kutumia Canva Pro. Utaweza kutumia kwenye simu, kwenye tablet, kwenye kifaa chochote ambacho unakitaka kwa gharama hiyo hiyo. Inabidi tu ulogin kwa kutumia email hiyo hiyo ambayo umetupatia. Okay, naona hamna swali jingine. Method, kama una jambo lolote.
Mi sina jambo jingine zaidi tu ya kuwashukuru kwa kuhudhuria darasa na niwakaribishe sana darasa jingine lijalo, na kikubwa cha kuasa ni kufanya mazoezi. Kwa hivyo kama hivyo tumedesign hiyo logo ya Tigo, unaweza ukaanza kufanya mazoezi. Kinachokushinda unauliza kwenye grupu, na hata mazoezi ya vitu vingine, kwa sababu ukiangalia mtandaoni kuna vitu vingi tu ambavyo unaweza ukaviangalia na ukadesign. Na hata pia Canva kuna templates nyingi, unaweza ukaangalia template yoyote ile ambayo umeipenda ukairedesign ama ukaitengeneza upya from scratch. Hivyo ndo ambavyo utaweza kuzoea na kuendelea kuwa vizuri katika design. Lakini pia naona wengi mmetoa shukrani huku kwamba darasa zuri mmelipenda. Tunashukuru pia na karibuni sana Oasis Technologies. Na lengo letu sisi ni kuwa pamoja na wewe na kuendelea kukuongoza ama kwenda pamoja katika safari ya graphic design mpaka pale ambapo utaweza wewe mwenyewe kutengeneza matangazo yako bila shida yoyote kabisa. Kwa hivyo karibuni sana Oasis Technologies na nashukuru sana.
Shukran sana mwalimu, tumepata elimu nzuri uliyotoa. Codebit, nimeona ume raise your hand. Swali la mwisho kutoka kwako Codebit.
Okay, asante.
Ndio,
Mimi nilikuwa na swali moja.
ndio,
Napokuwa nimelipia kwa ajili ya kupata Canva Pro,
ndio.
Kwa ni time au ni baada ya muda nitatumia tu baada ya muda alafu itaisha?
Okay, ni kwa mwaka mzima. Kwa ikifika mwaka mmoja itabidi urenew tena kwa gharama hiyo hiyo shilingi 10,000.
Ah, ni mwaka.
Ya 10,000. Hii bei ya ofa 7999 ni mpaka saa 2 usiku.
Aha, okay, sawa.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakalipia kabla ya muda wa ofa kuisha anaweza kalipia kwa hiyo bei ya ofa 7999.
Okay, sawa, asante.
Karibu sana. Yeah. Hakikisha huleft group, lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii @OasisTechTz. Tunakuwa tunatuma tips mbalimbali, elimu mbalimbali pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini siku hizi za kawaida, Jumatatu mpaka Jumamosi, unachotakiwa kufanya ni kufanya practice. Practice makes perfect. Una design kitu, tuma kwenye group, wenzio wata comment, watakupa ushauri, fanya hichi, fanya kile, na sisi tutaweza kucomment hapo kwenye design zako. Kwa hiyo hichi kipindi cha katikati ya wiki, kesho mpaka Jumamosi, jitahidi kufanya practice. Ndivyo ambavyo tunavyo move. Usitegemee kwamba utakuja Jumapili ijayo hujafanya practice ukajifunza kitu chengine alafu utaweza kufanya practice. Hichi ambacho umejifunza hapa ambapo tumefikia, fanya practice. Tengeneza kalogo kako, tengeneza logo mbili tatu, jifunze. Jumapili ijayo tutakuwa tuna mwendelezo wa darasa. Karibuni sana. Niwatakie jioni njema, alamsiki.